Okay, let's start. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu vipenzi katika Uislamu, jambo la kwanza nitakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la taqwa Allah, ucha Mungu. Taqwa. Taqwa ndo mlango wa mambo yote. Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah, Allah anamjalia matokeo. Waman yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra, anayemcha Allah, Allah anamjalia mambo yake kuwa mepesi. Sio hapo tu, waman yattaqillah yukaffir anhu sayiati, anayemcha Allah, Allah anamsamehe makosa yake yote. So inamaanisha sio kwamba mtu ambaye anamcha Allah hakosei, anakosea, lakini the way una feel ile aibu katika moyo wako, you have taqwa. Hiyo ndio inachohitajika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah. Darsa ni Quran, kuboresha usomaji wetu wa Quran, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Tukisema kitabu ambacho hakina shaka, kwa nini hakina shaka? Dhalika alkitabu la raiba fihi, hichi ni kitabu ambacho hakina shaka. Hudan lilmuttaqin, and then ni muongozo au ni uongofu kwa wacha Mungu. Cha kwanza hakina shaka, and then ni uongofu. Hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatuambia sisi hakina shaka ndani yake. Ni tofauti kabisa na vitabu vilivyopita ambavyo vilikuwa ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, ole ole wao kwa wale ambao wanaandika vitabu kwa mikono yao, thumma yaquluna hadha min indillah, kisha wanawapelekea watu na kusema hivi sasa vimetoka kwa Allah. Allah amewapa onyo sana. Lakini Quran peke yake ndio pure, haijaongezwa kitu, imebaki vile vile. Huda ni uongofu. Na kwa nini ni uongofu? Sio kwa watu wote. Hii Qur'an itamuongoza mtu yoyote. Unaweza ukaisoma na bado usiione uongofu wake. Huda lilmuttaqin, uongofu kwa wamchao Allah. Turudi kule kwenye takwa. Huda lilmuttaqin, uongofu kwa wacha Mungu. Ni kama let's say tunaposema Qur'an ni muujiza. Qur'an ni muujiza, yes, ni muujiza. Ni muujiza kivipi? Ni muujiza tena usioisha muda, tofauti kabisa na miujiza aliyopewa Nabiyullahi Musa kupasua bahari, ndo muujiza tunajua huo ni muujiza, tofauti na Nabiyullahi Ibrahim kuishi kwenye moto, ni muujiza huo. Lakini the way karne zinavyozidi kwenda, ule muujiza unabaki story. Utakao utawapigia watoto wako story pale, Nabiyullah Ibrahim alikaa kwenye moto, alafu mtoto akakuuliza ni kweli inawezekanaje? Maana huenda kuna mtu anaweza kadhania hii oh, ni story ambazo hata shule tunapiga, sungura na fisi, huyu mjanja, huyu sio. Okay, ndio hivyo tunavyokuwa. Mimi nilikuwa nakuwa najua Madenge anaishi Dar, si nilikuwa mwenyewe kija Dar nitamkuta Baba Ubaya, nitamkuta Madenge, nilikuwa naona kwenye magazeti. So ingekuwa tu ni story hivyo, hata kwa mtoto ingekuwa hivyo hivyo kwamba okay, Musa alipasua bahari, okay, sawa, tunazijua hizo story, sio wote wataamini. Okay, lakini Quran Allah ameifanya kuwa ni muujiza wa masikio. Quran ni muujiza wa masikio yako, the way unayafungua afala yatadabbaruna, je, hawaizingatii? The way unaizingatia Quran, ndo hapo unapouona muujiza wa Quran. Kila kitu ni muujiza kwenye Quran. Mtu aliwahi kuniuliza swali, je, kuna muujiza naweza nikauona ambao kuna muujiza unaojua ambao mwingine haujui? Hapana. Yaani muujiza kwenye Quran, namna ambavyo umeifungulia masikio yako, basi kila aya unayoisoma ni muujiza hapo. Allahu Akbar. Hiyo ndo Quran. Muujiza wake uko kwenye masikio. Alhamdulillah. Ni tofauti ukiangalia na miujiza mingine ambayo ilikuwa inakuja inapita, wanazeeka, wanafariki na muujiza wake nao umeachwa huko huko nyuma. Musa alitupa fimbo, tunabaki kutafuta ni mti gani, lakini muujiza wake ndio umeshaondoka hivyo. Quran karne na karne zinazokuja bado zitazidi kuwaathiri kwa maneno yake. Huo ndio muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran, kuufanya uwe ni muujiza unaobaki na sio ambao utakuja tena utaondoka.
Alhamdulillah kwa hii Quran. Alhamdulillah. So let's start. Tupo katika Bismillahirrahmanirrahim. Usomaji wa herufi katika ulimi. Usomaji wa herufi zinazotoka katika ulimi. Alhamdulillah, tumeanza jana hii. Tumeanza jana usomaji wa herufi katika ulimi. Allahu Akbar. Bismillah. Herufi hizo tulizozisoma jana ni qaf na kaf, na nimeuliza swali kwenye group. Okay, unaweza ukaenda kujipima hapo. Je, ulinielewa jana au ulikuwa unasinzia hapa? Kwa napiga story mwenyewe. Kwa unaweza ukaenda kujipima kwenye swali ambalo nimeuliza. Nimeshajibu watu 50 lakini karibia 60, lakini sio hao tulikuwa wengi sana darasani. Kwa hata waliosikiliza recording tujibu swali lile. Qaf na kaf tayari. Leo tunaendelea. Hii qaf inatoka wapi? Qaf inatoka kwa kugusa sehemu ya mwisho katika ulimi, inakwenda kugusa juu sehemu ambazo zinalingana direct, kama zinalingana fulani, ile ulaini pale inakwenda kugusa pale. Okay? Lakini kaf yenyewe inagusa kidogo kwenye ulaini wa mwanzo mwanzo karibia na ugumu. Kaf, kaf, kaf. Ak, ako, tofauti kabisa. Okay. Leo tunaingia herufi zingine. Nilifunga leo na beua tuftari hapa. The middle of the tongue, herufi za katikati ya ulimi. Tumeshamaliza back, tulisema sehemu ziko nne. Ya kwanza sehemu ya mwisho kabisa katika ulimi, ya pili ya katikati katika ulimi, ya tatu ncha ya ulimi, ya nne wigo wa ulimi. So tumeshatoka kwenye sehemu ya kwanza ndani kabisa katika ulimi, ndani kabisa katika ulimi. Hiyo sehemu ndio tumemaliza. Sasa tunaingia sehemu the middle of the tongue, katikati mwa ulimi, herufi zinazotoka katikati mwa ulimi. Alhamdulillah, leo ni matumaini yangu nasikika na wote, na wa alaikum salam, na wote tunaona kitabu. Matumaini yangu, pole sana Ukti Sabah, huenda ni network yako, ikiwa hauoni jaribu kuiangalia network, sometimes huwa inafanya hivyo. Nimeona umewahi kuingia darasani, lakini ikiwa hauoni chochote toka tena alafu ingia. Kawaida wifi huwa zinasumbua sana, ila tumemute sound za wote hapa, tunaona kitabu tu. Okay, pole, lakini recording ipo. Ikiwa itakuwa inakusumbua nipigie screenshot. Kwa yule ambaye inamsumbua nipigie screenshot nitumie mimi, nitajua namna ya kwenda kumuonesha IT ajua na kushauri vipi hapa. Three letters, herufi tatu ambazo zinatoka. Okay, inshallah kitabu nikitume kwenye group inshallah. Nikimaliza class nitakituma tena kwenye group za tajwid, group zetu za tajwid, sio lile la walimu. Three letters, herufi tatu ambazo zinatoka katikati mwa ulimi. Zipo herufi tatu ambazo zinatoka katikati mwa ulimi, nayo ni herufi jim, shin, ya. Jim, shin na ya. Tumesoma herufi nyingi mpaka sasa hivi, alhamdulillah. Jim, shin na ya. Ya isiyokuwa ya madda. Hii tukumbuke tulishasoma ya madda inatoka wapi. Hii ni ya ambayo sio ya madda, na maana ni ya yenye fatha, kasra au dhamma, okay, au sukun. Sio ya madda. Ya madda ni ile ya kuvuta, sio hiyo. Nadhani nitakuwa naeleweka ukisema sio ya madda, sio ya ya kuvuta. Okay. Okay. Anasema hizi herufi zinatoka katikati mwa ulimi, katikati mwa ulimi, Na zinapanda katika sehemu ya juu ya kinywa opposite direct, yani zimeelekeana, zinatoka katikati mwa ulimi kwenda juu, ulimi huo unapanda juu direct na sehemu ya kinywa chake, hapo hapo zinapoangaliana, ya paa ya kinywa, hapo hapo juu kwake, hapo hapo inapanda, wala isogei nyuma, si kama herufi nzito, hapana. Hapo hapo juu unausogeza tu ulimi kwenda kuitamka herufi yenyewe. Mfano jim, hili ni umbo la herufi jim. Ukiitamka herufi jim, jim ni herufi inayokwenda kujiblock. Sijui nimeenda haraka kwenye maelezo kwanza. Okay, afwan. Nirudie tena hapa ili tuelewe. Hizi herufi zinatoka katikati mwa ulimi. Lazima uweke ulimi, sio ukasema ukaniambia inatoka kwenye kinywa. Herufi inayotoka katikati mwa ulimi, huo ulimi inatokaje? Ulimi kupanda juu kwenye paa la mdomo. Okay? Hapo hapo katikati mwa ulimi kunapanda juu kwenda kwenye paa la mdomo, ulimi wa katikati. Okay? Hiyo ndio herufi jim inapotokea. Nimerudia tena. Okay? Okay. Inshallah takituma. Afwan sana. Mfano mchoro huu ambapo inatoka jim. Jim inatoka hapa kwa hii sehemu kujiblock. Jim inapokwenda kutoka hapa, hapa kuna jiblock kabisa. Okay? Jim ni herufi ambayo inajikata sauti yake. Sauti yake inajiblock kama tulivyoona kwenye alif. A, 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 it means koromeo lako linabana pale. Likiachia hiyo sio tena alif. Jim pia hivyo hivyo. Isije katoka aj, aj, no, aje, aje. Pale kuna ulimi wa katikati ni huu, aj, aj, aje, inajibana pale. Sio herufi inayoruhusu pumzi kuendelea tu. Aj, kwamba haijajiblock, hapana. Aje, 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 inajiblock then inaachia, kwa sababu ina kalkala, inatakiwa kugongwa, lakini usomaji wake aje. Sauti mbili hizo, hizo ni sifa mbili tofauti. Kujiblock. Jim ni moja ya herufi zinaitwa herufi imara. Herufi imara katika Qur'an mojawapo ni jim, herufi imara. Jim, herufi imara sio kwamba ni herufi ngumu katika matamshi yake, hapana. Herufi imara maana yake ni herufi zinazojikata sauti yake. Ukitaka kuitamka inajikata sauti. Ashida, yeah. Kiswahili kwa Kiarabu zinaitwa ashida, jim. Hizo herufi ziko alif, alif ni miongoni mwayo, afwan. Herufi imara nikuandikie hapa. Herufi imara maana yake ni herufi zinazojikata sauti yake. Kuna alif, jim, dal, qaf, ta, ba, kaf and ta. Herufi imara katika Qur'an au herufi tunaziongelea herufi shadid, ashid, ngumu. Ukisema kitu imara maana kitu kigumu. Herufi ngumu kwa nini? Kwa sababu zinaangalia quality ya kwamba inajikata pumzi yake, hairuhusu pumzi kuendelea nje, inajikata pale pale. Hizo tu hapo ziko 7 na 8. Ajidu qattun bakat. Ukitaka kuzihifadhi, hifadhi usemi huu unaitwa ajidu qattun bakat, ajidu qattun bakat. Ukihifadhi huo usemi unakuwa umehifadhi herufi ngumu katika Qur'an. Ajidu qattun bakat, ajidu qattun bakat. Ukihifadhi huo usemi umehifadhi herufi ngumu. So jim ni miongoni mwao, it means inazuia sauti. Aj, aj inajibana, alafu inakuja sifa ingine, kwa kuwa ina sifa ingine, that's why qalqala ni sifa. Okay? Sifa ya herufi. Zipo tu herufi tano za hivyo zina sifa hiyo. So hizi inshallah ni sifa za herufi ambazo zipo mbeleni, tutakuja kuzisoma kwa wale ambao hawajabahatika kuzisoma.
baada ya kozi hii. Aje inajikata then inajiachia. Aje inatoka hapa. Kuna usomaji ambao unakuta mtu anasoma anasema aje, je, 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 kama j, herufi J. Okay? Ni sahihi, lakini jim tunaiita herufi imara kwa sababu yenyewe pia inakaa uzito, usifananishe na maandishi, inatoka aje, je, you see, inakuwa nzito kana, yani matamshi yake sio je, je, no. Wasamai dhatil buruje, je, you see, je, hiyo ndio matamshi ya jim, isitoke buruje, je. Ni jim lakini ya kichovu sana. Quality kabisa ya herufi jim ukizingatia na sifa zake inatoka je. Wasamai dhatil buruje. Okay. Ajidu qattun bakat. Herufi tano hizo ambazo zinatoka jim, sorry, herufi imara, sorry, herufi nane ambazo ni herufi imara. Jim inajikata sauti. Shin ulimi wake unapanda juu hapa hapa katikati. Ukiangalia ulimi pia umepanda juu, lakini yenyewe ni herufi ambayo pumzi yake inaendelea kutoka nje. Pumzi yake inatoka nje. Ash, ash. Lakini panapotokea shin ni wapi? Pawewe kupa control hapo katikati mwa ulimi. Ash, katikati mwa ulimi. Hivyo hivyo pia kwa ya. Ulimi unapanda juu hii sehemu, kumaanisha hapa ndo unapopatolea ai, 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 ash na ai. Hapo, okay? Haitoki huku, wewe umehangaika na huku, no, inatokea hapa hapa. Ai, ash ni hapa hapa kwenye ulimi wa katikati. Huwa unapanda juu, unabinuka kidogo. Okay? Ulimi ni mnene. Ukiangalia huu wote ni ulimi, ni mnene ulimi. Kwa kupanda juu huenda usipahisi, lakini pa kupa control ni hapo hapo. Ash, ash, utaona tu kamuinuka fulani kamesogea hiyo sehemu. Twende katika mfumo wa picha pia tuyarudie maelezo yake kwa yule ambaye uelewa wake hasa ni kwa michoro. Oh, dakika bado tunazo. Herufi tatu tu tunazisoma leo. Alhamdulillah, tunaenda na ratiba vizuri sana. Makharij. Tumesoma herufi jim, shin na ya. Hizi ni herufi zinazotokea katikati mwa ulimi. Herufi zinazotokea katikati mwa ulimi. Shin, jim na ya. Tukianza na herufi jim. Jim tumesema ni herufi ambayo lazima sehemu ya chini na juu zikutane. Pale inatoka herufi ja, ja, ja. Ina maana kuna kutana, inaizuia sauti hiyo kwanza isitoke. Lazima kuwe na hiyo contact. Herufi ambazo zina sifa hizi zipo nane. Ajidu, qattin, bakat. Hizo herufi zinajikata sauti, zinajikata sauti. That why tulisema vitu ambavyo tumeshavigusia gusia, tunakumbushia tu tena. Ghain ni herufi ambayo inaendelea sauti yake. Kwa hiyo ni kinyume. Kinyume cha herufi imara, laini. Ghain ni herufi laini. Kha ni herufi laini. Agh, agh, you see inavutika. Lakini jim, aj, aj inajikata pale pale sauti. Hizo herufi nane zina sifa hiyo. Herufi nane zinazobaki zingine zinakuwa kwenye sifa ambazo zina ulaini, japo zipo za tawasut kati na kati. Inshallah hilo ni somo la baadaye. Huu ni mchoro ambao ulimi wako pia unatakiwa ukae hivi ukiwa unatamka herufi jim. Jaribu kusoma neno hili.
Jaa. Kama umesema hivyo umepatia. Ja, faidha ja, si faidha ja, wala sio faidha ja ja, hapana. Hizi ni herufi rahisi. Hizi tunazozisoma hapa ni herufi rahisi ambazo pia kwenye lugha zetu zipo. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu atakuwa na matatizo nazo katika matamshi sana. Jim. Au try this. Faje, faje, faje. Umeikaza, unaona kabisa contact yake kuna jibana pale. Faj, ulimi umepanda juu kublock. Sifa ingine ni kuiachia kwa mara moja sauti yake itoke. Faje, pumzi iachiwe kwa mara moja, wala sio faji. Faje. Yeah. Brother anasema unaweza ukaifananisha jim na njaa. Ulipoandika hilo neno nilishtuka kidogo. Njaa bado halijakaa kama jim, japo kwa Kiswahili unaweza ukaliandika hivyo kwamba N N J hivi nja ja. Hiyo kwa Kiswahili sisi hatuisomi hii kama ja. Kwenda Kiswahili cha wengine wanasoma hiyo nja ja, ja ja, lakini hiyo tunasoma njaa, nina njaa. Njaa, kuna tofauti ya njaa na ja ja ja. Sidhani kama neno hili lipo kwa Kiswahili cha Tanzania. Njaa, njaa sawa. Faje, je, neno je lazima tuandike kama mfano tutaandikwa hivyo. Okay. Je, je. So, lakini hiyo nzito. Je, je, je. Okay. Kama ulitamka neno hilo faje sahihi. Neno hili taje, tajri, jazauhum inda rabbihim jannatu adanin taje, tajri, je. Okay. Usomaji sahihi wa herufi jim. Okay, baada ya hiyo kuna shin. Shin sauti yake inapotokea one, tumalizie kwanza jim kabla ya shin hapa kwenye huu mchoro. Hii ndo kanuni ya kutamka herufi jim. Cha kwanza, hewa yake inablokiwa, inabanwa kwanza hewa yake, na wala sio herufi ambayo pumzi yake inaendelea kutoka nje, inabanwa pale then inaachiwa kwa mara moja. Aje, hiyo kuachiwa nayo ni sifa. Zipo ambazo zinabanwa haiachiwi. Okay. Mfano alif, ta, bas ta, umesimama hapo sio ta, a, inabaki pale pale, ni herufi imara. Kwa sababu gani haiachiwi? Haina sifa ya qalqala, haina sifa ya qalqala. Lakini hii ina sifa ya qalqala. Taj inabanwa na taje. So tunasema alif na jim zimekutana kwenye sifa ya imara, lakini jim ina sifa inaitwa qalqala. That's why pumzi yake inaachiwa. Hizo ni sifa za herufi. Ni masomo ambayo yanaendana sana. Yani sifa na makharij ni vitu vile ambavyo vinaendana sana. Kama umesoma makharij ni lazima usome na sifatul huruf. Kama umesoma sifatul huruf ni lazima usome na makharij, vitu ambavyo vinaendana sana. That's why navigusia hapa ili pia upate picha ya kile ambacho tunakisoma. Okay. Shin yenyewe ni herufi ambayo ni kama jim, inatoka pale pale, hazipishani. That's why hatujasema hapo kuna maeneo, tumetumia sehemu tu.
Jim na shin, sehemu ile ile pale, similar, zinafanana. Tofauti yake ni nini? Shin na jim, shin ulimi wake unakwenda kukuachia gap ya wewe kuendelea kupitisha sauti yako pale kadri unavyoweza. Ash, ash, hii sehemu hapa kunakuwa wazi, kuna kaupenyo. Ash. Okay. So kwenye sifa za herufi shin utaiweka wapi? Pumzi ikiwa inaendelea kutoka nje. Rakhawa, mwendelezo wa sauti yake inaendelea kutoka nje. Rakhawa na shida, yani kwenye hizo mbili tu, shida na rakhawa, huo umezikariri. Au hams. Yeah. Okay. Shin sio herufi ngumu kwa sababu kanuni yake ni moja tu, pumzi inaendelea kutoka nje. Pumzi na sauti vyote vinatoka nje. Kuna tofauti ya sauti kutoka nje na pumzi kutoka nje. Okay? Sauti kutoka nje na pumzi kutoka nje, hivyo pia ni vitu viwili ambavyo vipo kwenye sifatul huruf. Lakini shin ina vyote hivyo. Shin, sauti inatoka nje, pumzi inatoka nje. Pumzi kutoka nje inaitwa hams. Hams. Sauti kutoka nje inaitwa rakhawa. Takueleza tofauti ya hivi viwili kwenye herufi ambazo tumezisoma, ghain na kha. Ghain na kha. Pole, ikiwa hauoni hapo toka alafu ingia tena au angalia mtandao. Ghain na kha, tulisema ghain vibration inakuwa huku kwa sababu sauti yake inasikika, lakini pumzi yake haitoki nje, au pumzi yake unaimezea huku huku ndani, sauti inaendelea kuwa au, hiyo ni rakhawa, sauti inarefuka au au. Lakini kha, kha ina sifa inaitwa hams. Akh, pumzi inatoka inagonga huku, akh akh, na ni lazima itoke gonge huku. Ghain, pumzi haitaki itoke gonge huku, au uimeze huku. That's why ghain ina vibration hapa, lakini kha haina vibration hapa. So shin ina sifa zote mbili, sauti inatoka na pumzi inatoka. Ash. Alhamdulillah, somo la sifatul huruf ni zuri sana ni zuri sana. Huu ni mchoro ambao unaonyesha herufi shin inavyoruhusu pumzi yake kutoka, yaani mchujo wote unapotakiwa kufanyia mazoezi wewe ni hapa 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 ndo unapotakiwa kufanyia mazoezi hapa. Usije ukafanyia mazoezi kwamba pumzi inatoka huku ukaanza kudhibiti huku kwenye shin. Oh, usipatafute kwenye shin, bali shin itoke hapa. A'udhu billahi minash shaitani, sio minash shaitani, minash shaitani. So minacha, ujue hapo umepabana, haitakiwi upabane ka minacha, no. Minash shaitani rajim. Mfano wa neno unaweza kusoma hili ashaitan, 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 inatoka vizuri hewa yake. Au yaghsha, yaghsha, yaghsha. Ghaini herufi nzito na tulisoma hiyo. Pumzi yake haitoki kagonga huku, yaghsha, yaghsha. Dhibiti hiyo sifa, inakuwa yagh huku huku, u, u, yani hata kama inatoka ni kadonyo, yaghsha, kwa sababu umeidhibitia huku, lakini sauti yake inakuwa yagh. Umeona kwa urefu hapo, yagh, gh, yagh. Ghaini inarefuka, ina hiyo sifa yaghsha, sauti ndefu, pumzi hakuna. Okay, pumzi haiendelei huku.
Shin ndio tunaifanyia mazoezi hapa. Yaghsha, sio yaghsha. Okay, mfano mwingine, fanya kama unasimama, useme ghawashin, ghawash, ghawash, ghawash. Okay, pumzi inakuwa ndefu, ghawash. Okay. Herufi ya mwisho tuliyosoma tuliyosema tunaisoma ni ya, inaitwa ya ghairul maddiya. Ya ghairul maddiya. Tukisema ghairul maddiya ni ya isiyokuwa ya madda. Herufi ya isiyokuwa ya madda. Tukisema isiyokuwa ya madda, ondoa ile kuvuta b. Ameelezea nyuma hapa kwenye huu mchoro. Ya madda ni hii huku, sisi tunaitaka hii hapa ya ghairu maddiya. Yani ya madda ni herufi ambayo ya nyuma yake kuna kasra, ina maana inavutwa. B, T. Okay, unavuta hapo, ina maana kukiwa hivyo wewe unavuta, hiyo ni ya madda. Lakini sisi tunazungumzia ya ghairu madda ni ambayo inakuwa na fatha, kasra au dhamma, nyuma yake kuna fatha au dhamma au sukun. Okay, ina maana unahitaja ya, yi, yu, bai, baya, buya, unahitaja nyuma yake kuna fatha, dhamma au sukun, na yenyewe inaweza ikawa na fatha, kasra au dhamma. Ina maana ikiwa nyuma yake kuna kasra inakuwa ni ya madda. Sasa tuzungumzie hiyo, tunazungumzia ya ambayo inakuwa na irabu na fatha, kasra au dhamma. Irabu, tukitamka neno irabu, irabu ina maana ya haraka. Kiswahili irabu zipo tano: a, e, i, o, u. Hizo ni irabu eh? Tofauti na alphabet. A, E, I, O, U. Irabu za Kiswahili. Kiarabu irabu zao ni tatu: fatha, kasra, dhamma. Hizo ni irabu ambazo zote ba, bi, bu. Fatha, kasra, dhamma. That why tukisema unatakiwa ugonge herufi, usiigonge katika fatha, kasra, dhamma. Gonga kwenye sauti ambayo sio fatha, kasra, dhamma. Irabu tano za Kiswahili a, e haipo katika Arabic. Unaweza, that why inagongwa na b. Tabbat yada abi lahabin wa tabbe, b, sio tabba. Tunagonga na sauti ambayo sio fatha, kasra wala dhamma, b na o. Lakini a, i, u kwa Kiswahili pia zipo. Hizo ndo fatha, kasra, dhamma. Ambayo haipo katika Arabic ni e na o. Wasamai wattariqo, nimegonga na nini hapo? Nimegonga na o, qo, qo, sauti ambayo haipo katika fatha, kasra, dhamma. Hizo mbili ndo natumia kugongea. Sijui imekuwaje nimeenda huko, mbona mnanikumbusha hapa. Ya, yi, yu, nijikuta kwenye kugonga. Mfano wa tukiongelea ya madda ni hii hapa, mustaqim. Hii hatuizungumzi, hii ya hapa si hatuizungumzii hii. Hii inaitwa ya madda, tulishaisoma hii. Je, unakumbuka iko katika kundi gani? Ni inatoka wapi? Ukiwa unakumbuka niandike kwenye comment hapo kwenye chat, inatoka wapi ya madda? Lakini ambayo haitoki kwenye hii ingine ndio tunaizungumzia, tukasema hii inatoka kwenye kinywa. Albuyut, albuyut. Hili neno albuyut, hii ya hapa ndo ya ghairul maddiya, ya isiyokuwa ya madda, ya yenye dhamma. Buyut, hiyo inatoka wapi? Hii ya inatoka katika ulimi. Ulimi kusogea, una upress kwenda juu. Buyut, una slide kwenda juu. Haya, au soma neno hili al Al-yatama, al-yatama, al-yatama. Haya ni maneno ambayo yana ya madda. Inshallah nitayatuma kwenye group. Albuyut, alyatama, Quraish. Neno Quraish hii ya ina sukun hapa, it means inapotoka sasa ni kwenye ulimi. Yauma, yauma, ya ni herufi rahisi sana, tofauti na hizi zingine. Ya u ghairul madia, nimeuliza hapo inatoka wapi? Ya madda kinywa, mashallah inatoka kwenye kinywa. Miskin, almasakin, Ibrahim. Hii ni ya madda pure. Ukitofautisha kabisa hapo, brother anasema ni madulin, madulin, yes. Lakini mpaka inaitwa madulin ina maana kuna kitu kime happen. Iondoe kabisa kwenye madulin ya sakin. Asili yake inatoka wapi? Hapo hapo kwenye ulimi wa katikati. Ila hii ya madda ambayo ndo pure kabisa ni ya madda mustaqim, hii inatoka kwenye kinywa, tofauti na hiyo ya kama ya yenye fatha, kasra au dhamma. Okay, inshallah nitatuma mazoezi katika group. Labda tuiangalie michoro yote kwa pamoja, sehemu zinapotokea. Jim ni hapa hapa kukiwa kumeblokiwa. Ya na shin kuko wazi, it means sauti yake inakuwa inaruhusu kuendelea. Okay. Alhamdulillah. Twende katika common mistake, makosa yanayopatikana ni katika herufi moja tu tutaitolea kosa, sababu hizo mbili ni nyepesi. Shin na ya zipo kwenye matamshi ya Kiswahili, lakini jim kuifanya iwe ni sauti inayoendelea, okay, isiyokatika inakuwa tu inaendelea, hilo ni makosa. Tamka neno hilo hapo, aljanna, na wala sio aljanna. Alja, ukisema ja maana yake haujapabana pale, haujapazuia pale. Alja, aljanna, alja, lazima kujiblock and then ndio inaleta sound. Ingekuwa sio hivyo ingetoka alja, aljanna, sio aljanna, inakuwa aljanna. Hii ni kosa moja ambalo lipo kwenye herufi hiyo. Au mfano neno lingine waji, sio waji, waji, no, waji inajiblock ndio inaleta saundi ya jim. So sehemu pa kupafanyia marekebisho kwa ule mwenye matatizo ya ja, ji, ju. Insha Allah, Allah akipenda, kesho tutaingia sehemu nyingine katika ulimi. Alhamdulillah, tumemaliza sehemu mbili mpaka sasa hivi katika ulimi. Okay, kwa mwenye swali na dakika zote, kwa mwenye swali unaweza uka unmute katika hizi sehemu tulizozisoma kwenye ulimi. Mpaka sasa hivi hatujasema si kuna jino, angalia hilo jino zinatoka kwenye ulimi ndio ambapo tunapadhibiti basi.
Ustadh.
Naam, brother Abdul.
Niko kwenye hiyo herufi ya. Umesema herufi ya inatoka katika sehemu mbili. Sehemu moja ni katika ulimi na sehemu nyingine ni katika kinywa. Si ndivyo?
Naam.
Je, katika zile herufi za madia ulisema ziko tatu, zile alif, waw na ya. Hizo zinatokea wapi?
Okay. That's why nikauliza kwenye chat hapo kwamba tukasoma kitu hapa nyuma ya ghairul maddiya. Hili ni swali zuri kwa yule ambaye anachanganya hichi kitu. Hapa kuna tofauti sana. Hizi ya ni tofauti, sio ya zote zinatoka kwenye kinywa. No, kuna ya madda hilo inatoka kwenye kinywa. Alhamdulillah umenitajia inapotoka. Inatoka kwenye kinywa, nimeuliza kwenye chat. Lakini ya yenye fatha, kasra, dhamma yenyewe inatoka tuliposoma kwenye ulimi. Ya madda ndo ambao kuna alif madda, wau madda na ya madda. Kwa hizo zote zinatoka wapi? Kwenye kinywa. Lakini ya yenye fatha, kasra, dhamma Hizi zinatoka kwenye ulimi. So ni ya mbili tofauti tumeziongelea hapo.
Kwa hivyo ukikuta ya iko na sakna na fatha, hiyo imetoka kwa ulimi, si ndio?
Yes, hiyo inatoka kwa ulimi.
Okay, sawa, shukran.
Fatha, kasra, dhamma, sukun. Okay. Ikiwa na madda inatoka, ikiwa madda inatoka kwenye kinywa. So ni tofauti hapo. Alhamdulillah, shukran. So nadhani itakuwa pia ambao alichanganya aelewe hapo. Alhamdulillah. Sidhani ni herufi ni rahisi leo. Huenda tumeelewa wote vizuri na tunaweza kusimamia hapa. Kesho tutaendelea.
Hapo samahani mwalimu, nina swali kidogo tofauti na hii.
Naam.
Mwalimu, samahani.
Naam, ukhti Hawa.
Aha, nilikuwa nauliza sisi lile darasa la kusikilizwa toka Jumatatu mpaka leo hatujawahi kusikilizwa tena. Lile darasa lile ambalo Swatnas hatuja, yani kila ukiingia mwalimu hayupo, sijui inakuwaje.
Ah, ulisikilizwa siku moja tu.
Yaani, lakini wiki ile iliyopita, wiki hii toka Jumatatu hatujawahi kusikilizwa na mwalimu.
Yeah, ile darsa tunasoma kimagrupu, sio wote wanaweza wakaingia siku moja. Ile darsa mwalimu ametupanga wachache wachache. That's why ile darsa ni ya umuhimu, lakini mpaka ifike zamu yako. Kila siku mwalimu lazima aingie darasani, lakini sio wote wanaoingia kwenye ile darsa. Anachagua wanafunzi, leo wewe na wewe na wewe ndio mtasoma. Mashallah, leo amesoma wanaume. That's why brother Juma pia anasema leo amesoma wao. Ko kesho tena kuna wengine ambao watachaguliwa waingie darasani. Okay? Ya ile inabidi tuwe na subra. Ile ni sawa na klasi ya private. It means mwalimu anakusikiliza unachosoma, anakukosoa kile ambacho unakisoma katika darasa yako. Kwa ile darasa ile iko inaweza kajirejea hata mara moja kwenye wiki mbili, shangaa wiki inayokuja ndio wewe itafika zamu yako. Tuwe na subra. Na saa ni ile ile, lazima tu mwalimu atakutaarifu leo ni zamu yenu. Okay, inshallah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mwalimu.
Wa alaikum salam brother Said.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, brother Harun, then inshallah nitakuruhusu. Brother Said.
Naam. Ya, mwalimu, sasa naulizaje hii upande wa jino litaingilia wapi? Kwa sababu najaribu kuona hapa hii shin ukitamka meno ukosekana na jino hapa mbele utatamkaje shin?
Ukitamka herufi gani?
Shin, shin.
Ash, kwamba inaenda kwenye meno.
Maana yake naona hizi meno za mbele ni kama zinachangia ndio shini kutoka vizuri.
Ash. Ash, no. Hebu itamke brother Said.
Shin.
Ulimi unaenda kwenye meno ya mbele. No. Bado kabisa hatuja meno tuliyasoma. Ile darsa ilikuwa ni kama nyongeza. Kwa hiyo darsa ya meno awamu hii imekuwa kama nyongeza, ila sio ya kuitilia maanani sana meno. No. Ulimi ndo wa kuzingatia sana, ila meno sio sana. Cha kuzingatia tu ni huu ulimi wa katikati. Ash, meno hatujasema sehemu, kuna sehemu ya tano ya meno. Au tukasema maeneo yale basi na meno. Bado hatujagusa huko. Ila hiyo meno ilikuwa tu ni kama somo, kuna herufi kabisa zinatoka pale. Sema hii herufi lazima uiguse hapa jino hili, lakini bado shin haiendi kwenye meno. Ash, aj, aj, ai.
Hiyo hewa ukirusha pale kwenye meno ndio inatoka sauti ya shin. Hiyo hewa.
Ash. Ukigusisha kwenye meno ya mbele labda tushele.
Hapana, hiyo hewa ukiachilia hewa hiyo hewa ukiachilia ikienda nje ikigusa pale, hiyo hewa ikigusa ndio shini inatoka. Sasa meno ikikosekana hapo
Kwamba yule mwenye meno mapengo hapa hatoitamka vizuri shin. Yaani iko hivi, shin ina sifa hiyo, ni sifa ya herufi brother Said, sifa ya atafashi. Kwa nini ina pumzi yake inatoka inaenea kote? That's why tulisha hiyo ni sifa ya herufi. Meno haya yanasaidia shin ile pumzi yake inaitwa tafashi, inaenea kwenye kinywa shh. Kwa sababu umeizuia na meno, umeabana meno, Lakini inatoka kwenye mianya ya meno, so inaita tafashi, pumzi yake inaenea nje kwa sehemu kubwa. Okay. So hiyo ni sifa ya herufi, lakini hata yule mwenye mapengo bado shin atatamka vizuri kabisa, kwa sababu inatoka kwenye ulimi. Ash, bado atatamka vizuri. Okay, shukran, swali zuri sana, lakini hiyo ni sifa. Alhamdulillah, mimi bado sijaelewa ya ghairul maddiya. Ghairul maddiya ni ya fatha ya kasra yi, ya dhamma yu. Okay, Allahu akbar. Shukran kunikumbusha, inshallah kesho nitalijibu hilo swali. Tusimamie leo hapa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. Ma'a salam. One day inshallah.
Masalam. One day see you in Jannah.
See you in Jannah. Amin ya Rabbi.
Amin.
That's why we